Mkuu wa Mkoa, tumekamilisha taarifa yetu na tayari tumeshaikabidhi kwa wenzetu wa TAKUKURU ambao wanaendelea kufanya nayo kazi. Na niseme tu mbele yako kwamba kilichofanyika ni makosa makubwa na tuliowakosea ni Watanzania. Tuna haki ya kuchukuliana hatua mahususi, kwa sababu tusipofanya hivyo tutaendelea kudidimiza hali za uchumi za Watanzania wengi. Na inachosikitisha zaidi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumeendelea kuangalia na kufuatilia taarifa mbalimbali zilizopo hapa kwenye eneo hili na ambazo wote nyinyi asilimia kubwa mnazijua juu ya tabia na mienendo inayofanyika na baadhi ya wakulima na baadhi ya wafanyabiashara na baadhi ya AMCOS, viongozi wa AMCOS, na ni matendo ambayo yanawapelekea baadhi kuwa na uwezo mkubwa wa kifedha wakati asilimia kubwa ya watu wanaendelea kupata shida. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, jana nililazimika kwenda mpaka Matema usiku kufanya uchunguzi wangu na nimepata evidences. Wako watu walikuwa wanaenda kuburudika na kustarehe kwa hela za wakulima. Si sawa. Katika hili tusifanye mchezo, na niwaombe waendesha magari, labda nielekeze zaidi ya kuwaomba kwamba hatutamvumilia mwendesha ghala yeyote ambaye atakwenda kinyume cha utaratibu kinachopelekea kusababisha upotevu wa hasara kwa wakulima, sababu hilo sio lengo la mfumo wa stakabadhi za ghala. Nanyi mnajijua, mnayo matendo mnayafanya, mnaingiza hewa, mradi tu umeingiza kwenye mnada, wanunuzi wamekuja wamelipa, kwa hiyo fedha kubwa imepatikana, wewe umetengenezea faida, unarudi kuja kununua mazao kwa bei ndogo kwa mkulima. Si sawa.
Kwa hiyo mimi ninachokisema kuanzia sasa, nataka nisikie wakulima wamelipwa fedha zao. Yaani tarehe 14, yani siku ya 14 ni siku ya mwisho kabisa. Maana yake kuanzia leo siku 7 400 ziwe zimeshalipwa. Siku 7 zingine, na zikilipwa ndani ya siku 7 zote milioni 800, mimi sitawapeleka popote, nitawaachieni huru. Lakini zikiendelea kwamba hamjamaliza hizo hela, hamtatoka. Na naagiza jeshi la polisi, anzeni nao kuanzia sasa ninavyomaliza kuzungumza hapa. Na vyama vya msingi vyote wanajihusisha na biashara hii nao wakamatwe wote, wapelekwe ambako tutatoa maelekezo ili hela hizi ziweze kulipwa. Kwa hiyo kamanda wa TAKUKURU wa mkoa kwa kushirikiana na wilaya watafanya uchunguzi kwa AMCOS zote ambazo zimefanya masuala haya, na wao wataunganishwa pamoja na hawa watunza ghala kuhakikisha kwamba wanalipa deni hili. Jambo lingine, wanunuzi wote wakikuta mzigo haupo go down, unatakiwa ujaze form namba 7. Kwa kuwa hamjajaza form namba 7, maana yake inaonyesha baadhi ya wanunuzi pia wanafanya biashara na AMCOS zilizoko ndani ya wilaya hii. Na nyewe wanunuzi, uchunguzi pia unaendelea. Yoyote ambaye atabainika kwamba na yeye ni muhusika kwenye kufanya biashara na vyama vya msingi na wakulima, kwa sababu wakulima mnaenda mnawapa shilingi 4,000, alafu nyie mnaenda kupata shilingi 8,000. Hii 8,000 au 9,000 inakwenda kwenu nyie na sio kwa mkulima. Hii maana yake ni uhujumu mkubwa wa uchumi na uhujumu mkubwa wa mfumo wa stakabadhi ya maghala wilaya ya Kyela.
Siku niliyomaliza kusafirisha mzigo ilikuwa ni siku ya Ijumaa ambayo ilikuwa tarehe 9. Ilikuwa ni Jumamosi tarehe 9. Baada ya hapo nikaanza kufuatilia listi, mjumbe aliyesindikiza akaambia umeme umekata, listi hatujapewa. Jumatatu nakumbuka mimi mwenyewe nilikuja mjini hapa nikawasiliana nao, akaambia listi bado hatujaandaa. Nilikuja tena Jumanne kulikuwa na kikao pale Kieku. Mimi mwenyewe nikampigia Lazaro. Nilivyoenda Kieku kuchukua mchanganuo anaambia listi zenu bado hazijafika. Nikampigia Lazaro akaambia analeta Abedi sasa hivi. Kweli haya. Nikasubiria subiria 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 Abedi simuoni. Nikampigia tena Lazaro akapatikana. Maana ndipo nikawa nasikia taarifa kwamba wale bwana watu wana shida 1 2 3 wamekamatwa mpaka hivi Lazaro hayupo, wako polisi. Baada ilikuwa Jumatano nikaja nikapiga tena simu kati ya Jumatano na Alhamisi nikampigia simu, ilikuwa ni Frank. Akaambia listi zenu kweli zipo hatujatoa, ila vyombo vyetu vilikamata na watu wa polisi, kwa tunasubiria polisi wakitupa go ahead juu ya hili tatizo ndipo tutajua utaratibu wa kufanyaje wa kutoa listi. Ila saa hizi vyombo vyetu vimeshikiliwa, tuwezi kutoa tena listi mpaka tutakapopewa go ahead na polisi. Kwa ndo likaishia hapo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.